Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, ikiwa aliyeuawa anatokana na watu ambao ni maadui zenu, ni Muislamu lakini katoka kwa maadui zenu. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun, ikiwa aliyeuawa anatokana na watu ambao ni maadui zenu, lakini yeye mwenyewe ni mu'min. Inawezekana muuaji kachukulia kiujumla jumla, huyu si fulani, huyu si anatoka kabila fulani, washenzi hawa, akamuua. Labda hajui kama huyu ni Muislamu mwenziwe, kachukua kwa kamtia kwenye fungu tu la jamaa zake, akasema ndo wale wale, kaua. Sasa ikiwa aliyeuawa anatoka kwenye jamaa ambao ni maadui zenu, lakini yeye ni mu'min, fatahriru raqabati mu'mina, muuaji huyu ataacha huru mtumwa Muislamu, hakutopelekwa fidia kwa watu makafiri jamaa zake. Ataacha huru mtumwa ambaye ni mu'min. In kana almaqtul khata, ikiwa aliyeuawa kwa bahati mbaya, mu'minan ni Muislamu mu'min, wa qaumuhu kuffara, na watu wake ni makafiri, ada ni maadui za Waislamu, wahumu almuharibuna, maadui wenyewe ni wale ambao wanapambana, wako kwenye vita na Waislamu mara kwa mara. Huyu anatoka kwa maadui zetu wanaotushambulia mara kwa mara. Fa innama ala qatilihi, huyu aliyemuua mtu kama huyu, adhabu yake alkafaratu faqat, atatoa kafara tu, hakuna fidia. Duna diyati, atatoa kafara ambayo ni kuacha huru mtumwa, hatoi hiyo fidia ya ngamia 100. Lialla yastainu biha ala almuslimin, kwa sababu mkisema sheria inatutaka tuwape fidia, mnawapa mali nyingi kwa kupoteza mtu wao. Ile mali itakuwa mnawapa msaada iwasaidie kukupigeni vita. Kama walikuwa wamepungukiwa na silaha, watatafuta silaha. Kama walikuwa wana hichi kinahitaji gharama, ndo mshawawezesha, mmewachonga ukali. Kwa hiyo maadui zenu hamtowapelekea fidia, lakini wakawa ni Waislamu wanapelekewa fidia. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, ikiwa kwenu Waislamu mtu wenu amemuua mtu wa kabila au taifa la watu ambao mna mkataba nao wa amani, kitendo kilichotendeka kinaashiria kuvunja mkataba, na jambo ambalo kwenye aya tulizosoma huko nyuma limeshakemewa sana. Shatokezea mauaji, mtu wenu kamuua mtu wa kabila nyingine, mtu wa nchi nyingine, lakini nchi hiyo nyinyi mna mkataba nayo wa amani. Fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina, yatafanywa yote yale mawili, itatolewa dia kwa jamaa wa marehemu na halafu itatolewa kafara ya kuacha huru mtumwa. Bimaana wa in kana almaqtulu khata'a, wa in kana almaqtuli khata'a min qaumin kafara, ikiwa aliyeuawa kwa bahati mbaya anatoka kwa watu makafiri, lakini makafiri hawa bainakum wa bainahum ahdun, baina yenu nyinyi na wao muna mkataba wa amani. Makafiri lakini mna mkataba. Na ingelikuwa si makafiri wangekuwa ni Waislamu wenzenu, mngekuwa ni wamoja, lakini ni watu wengine nje ya Waislamu, isipokuwa hawa ni watu wa amani na nyinyi. Mkiwaulia mtu wao, mtu wenu kaua mtu wao, mtu wenu anapaswa atekeleze adhabu hiyo, ipelekwe dia na ifanywe kafara ya kuacha huru mtumwa. Ka ahli dhimma, kama wale watu wanaoitwa ahlu dhimma, Ni watu ambao wamo kwenye jamii ya Kiislamu, lakini wao wamesema sisi hatuko tayari kuingia kwenye dini yenu, lakini tutaishi na nyinyi kwa amani. Wakawa ni raia wema, hawana bughdha na wanafanya ibada zao kwa mujibu wa dini yao, hawaingiliwi. Mkawaulia mtu wao, adhabu hii itatekelezwa. Faala qatilihi diyatun tudfa'u ila ahlihi, yule aliyeua anapaswa atoe dia itakayopelekwa kwa watu wa mtu aliyeuawa. Liajli muahadatihim, ni kwa ajili ya kule kutu kama kuomba radhi na kusema hichi kitu kilitokezea bila ya kukusudia, tunaomba tusivunje makubaliano yetu, basi mnawapa hicho kitu dia. Wayajibu aidan, ikishatolewa hiyo dia kwa jamaa wa aliyeuawa, ni wajibu kwa muuaji vile vile. Wayajibu aidan ala alqatili, ni wajibu pia kwa yule aliyeua, itaqu raqabati mu'mina, kuacha huru mtumwa Muislamu. Kwa hiyo ana uwezo kwenye mali yake atatoa, la ndugu na jamaa watamsaidia, au busara za kiongozi zikiona atatue tatizo hilo, yeye mwenyewe atafanya maarifa kwenye mamlaka yake kusolve hilo tatizo. Faman lam yajid, kama kuna mtu kaua alafu hakupata hicho cha kutoa dia wala cha kutoa kafara, lam yajid, hakuwa na gharama za kufanya utekelezaji wa adhabu hiyo, fasiyamu shaharaini mutatabiaini, analazimika muuaji afunge miezi miwili mfululizo. Taubatan min Allah, funga hiyo ni toba yake kwa Allah kwa kosa alilolifanya. Kaua kwa bahati mbaya, lakini kuua ni kuua tu. Bahati yako mbaya imeshatowesha maisha ya mtu. Kwa hiyo funga miezi miwili mfululizo ukikosa gharama ya kutekeleza hizi adhabu mbili za kwanza. Na huwezi kufunga kama uwezo wa kufanya hizi upo, hizi ndo zifanywe kwanza. Kama hana uwezo ndo anafunga miezi miwili mfululizo. Taubatan min Allah, hiyo ndiyo toba yake kwa kosa alilolifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman lam yajid raqaba, aliyekuwa kakosa mtumwa, bimaana ni gharama zimemshinda za kumnunulia mtumwa na kumkomboa. Fa alaihi siyamu shahraini mutatabiaini, atalazimika afunge miezi miwili kwa siku zilizofuatana bila kuacha kupumzika njiani. Iwadan anha, badala ya ile gharama ambayo imemshinda ni kufunga. Sharaa taala lakum, Allah mtukufu amekuwekeeni utaratibu huu, kakuwekeeni sharia hii. Dhalika liajli taubatin alaikum, amekuwekeeni sharia hii kwa ajili iwe ndo sababu ya kukubali toba yenu. Umefanya kosa alafu ukaomba radhi, umeomba msamaha na ukatubia kosa lile, toba yake ni hivi, ufanye hivi ndo Allah akubali toba yako. Ukufanya hivi una kesi ya kujibu ya mauaji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu aliman hakima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye elimu na ana hikma katika kupangilia mambo yake. Aliman bi khalqihi, Allah anawajua vizuri viumbe wake, kawaumba mwenyewe, anawafahamu. Hakiman fima shara, alafu sharia alizowawekea viumbe wake kaziweka kwa hikma, kila kitu kakiweka panapostahili. Hivyo alivyoweka yeye ndo hivyo, na vinginevyo vyovyote ni maharibiko. Thumma bayyana taala, alafu akabainisha Allah mtukufu hukma alqatli alabdi, hukumu ya mtu aliyeua kwa makusudi, wa jarimatihi, na ile dhima yake, dhambi yake, kuua kwa makusudi. Hakama bayana taala hukma alqatli alabdi wa jarimatihi nakra.
Amebainisha Allah subhanahu wa ta'ala hukumu ya mtu aliyeua kwa maksudi na lile kosa baya linalochukiza alilolifanya la mauaji. Wa uqubatihi shadid, akabainisha pia Allah na adhabu yake kali mbaya. Huyu kwa aliyeua makusudi hapakutajwa fidia wala faini wala nini. Faqala Allahu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, na mtu yeyote anayemuua muislamu makusudi. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan, mtu yeyote anayemuua muislamu makusudi, yani kapania hasa namuua fulani, fajazauhu jahannam, huyu malipo yake ni moto wa jahannam tu. Hata kama atapururiwa apewe miaka 100 ya kuishi duniani, akaendeleza tabia yake ya mauaji, baada ya kufumba jicho, huyu si mtu wa kheri, ana adhabu mbaya mbele ya Allah. Fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto wa jahannam. Huyu ni mtu wa motoni. Khalidan fiha, atakaa motoni milele, hatoki. Yani waman yuqaddimu ala qatli mu'minin aliman biimanihi, mtu atakayemuendea Muislamu kwa nia ya kumuua huku anajua huyu ni Muislamu, yani kakusudia fulani ninamuua, na anajua huyu ni Muislamu mu'min, kaenda kumuua mutaammidan liqatlihi, kakusudia hasa na kwenda kumuua, si kwa bahati mbaya wala shubha. Huyu anayeufanya mauaji ya maksudi, fajazauhu jahannamu, malipo yake yanatosha moto wa jahannam. Mukhladan fiha ala dawami, atakwenda kukaa katika moto huo wa jahannam milele. Wa hadha mahmulun inda aljumhuri ala man istahalla qatla almu'min, na hii anasema shekhe, inachukuliwa maana ya kwamba kwa jopo kubwa la wanawachuoni wanachukulia hukumu hii ya mtu ambaye anahalalisha, anaidhinisha, istahalla bimaana kafanya ni halali, ruksa kuua 10 mpaka 20 sio tatizo, mradi jambo letu liwe tu. Umefahamiana eh? Wanawachuoni wanasema mtu anayehalalisha kuuawa au anayetoa idhini, ridhaa ya kuuawa Muislamu, kama qala Ibn Abbas, kama alivyosema Bwana Abdullah ibn Abbas, liannahu bistihlali alqatli, kwa sababu huyu anayehalalisha mauaji, anayeidhinisha vifo, yusbihu kafiran, yeye mwenyewe anakuwa keshakuwa kafiri kwa kitendo chake hicho, keshamkufuru Allah. Yule muidhinishaji, haya muueni au waueni, na anajua ni Waislamu. Hiyo sababu ya kuuawa anayeuawa wala haina vigezo katika dini, yeye akasema tuua, yeye pale keshakuwa kafiri. Wanawachuoni wanasema hivyo, keshamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kaua kwa maksudi, hakuna malipo yanayomfaa zaidi ya kukaa motoni milele. Pamoja na kukaa motoni, wa ghadiba Allahu alayhi, Allah ana hasira naye, Allah anamkasirikia sana mtu muuaji. Walaanahu, halafu anamlaani, bimaana hayuko karibu na ridhaa yake, sio kwamba labda atamtazama kwa jicho la rehema. Aliyelaaniwa bimaana akawekwa mbali kabisa na ridhaa ya Allah na rehema yake, kamkasirikia halafu kamlaani. Wa aadda lahu adhaban azima, na uko motoni kaandaliwa muuaji adhabu nyingine kubwa kubwa. Yumo ndani ya moto, lakini kuna na aina nyingine za adhabu kaandaliwa. Wayanaluhu sakhta ashadid, muuaji anayeua muislamu kwa maksudi atapata hasira kubwa.
Machukizo makubwa, minallahi, kutoka kwa Allah. Allah anamchukia. Watarda, anapata na hukumu ya kufukuzwa, min rahmatihi, kutoka kwenye rehma za Allah. Allah anamuweka mbali na rehma zake. Wal adhab ashadid fil akhirah, na ameandaliwa adhabu nyingine kali huko motoni katika maisha yake ya akhira. Kwa hiyo kwa leo hizo aya mbili zinatosha. Nazirudia tena tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama kana limuminin, wala haipaswi kwa mu'mini, mtu Muislamu, an yaktula mu'minan, kumuua mu'mini mwenzake Muislamu kama yeye. Haitakiwi kitu hichi kitokee kwenye jamii ya Waislamu, illa khataa, Allahumma, labda itokezee bahati mbaya, mistake, ikasababisha kifo, lakini kwa maksudi haruhusiwi Muislamu kumuua Muislamu mwenzake. Hata watu wa kitabu waliharamishiwa hivyo, kama tulivyopita kwenye Suratul Baqara. Dini zote, vitabu vyote vilivyotoka mbinguni, mitume wote waliopewa vitabu na utume na Allah, suala hili wamekemewa sana. Mkishakuwa mko kwenye imani ya dini, nyinyi ni ndugu, mnatakiwa mshirikiane, mpendane, msaidiane, mlindane, msisababishiane matatizo. Waman qatala mu'minan, na mtu yoyote anayemuua mu'min khata'an, kwa bahati mbaya. Waman qatala mu'minan khata'a, mwenye kumuua mu'min kwa bahati mbaya, au tuseme kamuua mu'min kimakosa, adabu yake katika sheria, fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi, aache huru mtumwa Muislamu, alafu atoe dia itakayokabidhiwa kwa watu wa marehemu, illa an yasaddaqu, labda wasamehe wenyewe jamaa wa marehemu. Wakikuonea huruma wakasema tumesamehe, inakuwa ni nafuu kwako. Wakisema tunataka, tunadai, huo ni mzigo kwako. Utekeleze adhabu hiyo, ndo Allah akusamehe. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, ikiwa aliyeuawa ni anayetoka kwa maadui zenu, maadui wale ambao mnapambana. Wa huwa mu'minun, lakini aliyeuawa ingawaje katoka kwa maadui zenu, yeye ni Muislamu mwenzenu. Mmemuua Muislamu anatoka kwa maadui zenu. Fatahriru raqabati mu'mina, muuaji anapaswa aache huru mtumwa Muislamu, hakuna dia. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, ikiwa mauaji haya kauawa mtu kutoka kwa watu ambao mna mkataba nao wa kuishi kwa amani, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, mupeleke fidia itakayokabidhiwa kwa watu wa marehemu. Wa tahriru raqabatin mu'mina, na halafu muuaji aache huru mtumwa Muislamu. Faman lam yajid, mtu atakayekuwa kafanya kosa halafu akashindwa kumiliki hizo gharama, hakupata, hana uwezo nazo, fasiyamu shahraini mutatabiaini taubatan min Allah, afunge kwa ajili ya Allah miezi miwili mfululizo. Hiyo ndo toba yake iliyoamuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah hajaacha kuwa ni mwenye kuwafahamu viumbe wake na anawapangia mambo kwa mujibu wa hikma, kawapangia mambo vizuri. Kwa hiyo hayo yatekelezwe. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan, na mtu ambaye anamuua Muislamu makusudi, fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto wa Jahannam, khalidan fiha, akishaingizwa motoni ndo milele hatoki. Wa ghadiba Allahu alayhi, alafu Allah ana hasira naye, Anamkasirikia. Walaanahu, kesha Allah anamlaani, bimaana hata hatokaribia kwenye rehema zake Allah mtu huyo. Wa aadda lahu adhaban azima, na Allah amemwandalia pamoja na kuingia motoni adhabu nyingine kubwa kubwa. Wallahu aalamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambiwa na imamu ana maongezi na ahlu darsa, kwa hiyo namwachia Sheikh.